Tena.
Unajua bei ya soda wewe?
We Masantula.
Ni mimi.
Basi ulipogeukia huku nimekurupuka kuangalia hivi mbele. Ah. Nikawa najiuliza shetani gani huyu ana vichwa viwili?
Ah, mapacha hao. Chana nao. Sijapoa. Niambie.
Kuna nini?
Vipi?
Mama Santula.
Niambie.
Kuna nini?
Mimi sijui nimekuta tu bwana pale umezima alafu unakoroma, ni ule kuna mkoromo wa binadamu na kuna mkoromo wa Israeli. Sasa sikuelewa pale unakoroma mkoromo gani. Yes, ngoja tukustili basi kuchukua tujue kinafanyaje huku pembeni.
Ndio maana hapo nataka mniweke wazi kimetokea nini? Yaani wapi mmenikuta na mazingira gani?
Mimi na ndugu yangu. Mpenyeje.
Aisee. Ni kulala njiani kweli? Ila sasa kuna kitu kinaniingia akilini. Kwa ile roba nilopigwa ile. Ah, huyu bila shaka ni mke wangu. Kwa sababu roba za mke wangu mimi nazijua. Kwa sababu nilisikia roba ya ghafla nikasikia pa. Mpaka nikamuona marehemu shangazi ananiita. Ananiambia nafasi ziko chache wai. Kwa sababu hadi hapa kwenye kolomero hapa nikawa nahisi kama kuna siafu anapita, bila shaka hapa kumevilia damu. Akanambia huku idadi bado haijakamilika.
We.
Akaona mama yangu mbingu naiona. Ah, roba mke wangu naijua. Kolomero lilitoka kama konzi, ndio ninachokikumbuka mama.
Wewe mwanangu, wewe utakuja kufa. Watakuja kukuua. Walai mimi nakwambia, mtoto wa kiume lazima uwe una msimamo. Unadinda mwanangu, unakaa stable hivi unasimama. Sasa mtoto wa kike kama ni hivi, kuna siku unakuja kushangaa sisi tutakukosa.
Basi ndugu zangu, mimi nashukuru kwanza kwa kunisaidia. Ilifikia hatua ujue nikaona ndugu zangu mmevua mashati na huyo bwana Mpemba wa nyuma hapo. Ah, mpaka nikasema kwanza nikague kwanza.
Mwarabu, usiwe na wasi, huyo ni Mpemba toleo la mwisho, hana jipya.
Sawa. Bwana Masantula, naomba chai kwanza.
Chai? Ah, sukari tatizo.
Haya ya kukanda hapa haina shida. Bila shaka itakuwa kuna kulia damu.
Ah, roba kike noma.
Ah, mwanamke anakaba huyu. Anatakiwa sajiliwe sana. Anakaba sana.
Pata ile ngoma black pale.
Nani? Masantula, naomba chai.
Chai. Rangi yake.
Chai na rangi? Basi acha.
Bora.
Ameshasema kutaki kachonjo. Ameshasema kutaki kachonjo. Wazungu bwana siku hizi wakitengeneza mashati yao wanaweka na vifungo vya ziada. Yaani ukiwa kibonge unaweka kifungo cha mwisho. Ukiwa mwembamba unafanya hivi unalipitisha hapa.
Hasa mume wangu, hiyo nyimbo unaniimbia mimi?
Nakuimbiaje wewe mamangu? Ina maana kila nyimbo tunaimba sisi inamaanisha. Tusikumbuke hata zamani. Wahenga wetu ambao walikuwa wanaimba hizi nyimbo hizi. Tunakumbuka zamani, tunazisikia sasa hivi kwenye redio za taifa.
Sasa ndio nyimbo gani? Baada ya kunisifia mimi mkeo unaimba nyimbo kama hiyo, nyimbo gani sasa?
Kwani mara ngapi mimi huwa nakusifia mamangu? Siwezi kugombana na wewe bwana.
Kwanza nimeshakumbuka mume wangu, kama wewe hodari. Kwa nini usimweke chini yule ndugu yako? Ukamsema. Anakutieni aibu hapa mtaani. Kila mtu anasimulia, kila nyumba sifa za kwake mwanangu. Kila nyumba. Hebu mweke chini kwanza, umseme, umkanye ili mtokane na hii aibu.
Bila shaka unamzungumzia bwana Mwarabu.
Ndio huyo huyo, kumbe unamjua.
Sasa Mwarabu, hakuna mwanaume yoyote asiyejua matatizo aliyomkuta. Kila mtu anajua sekeseke la Mwarabu jinsi linavyoendelea. Ila sasa kuna misemo anazungumza kwamba mapenzi hayaingiliwi. Leo na kesho kutwa hapo unaingilia mapenzi ya watu, unaenda unawarekebisha. Kesho wamepatana. Sawa, baada ya kupatana wewe ulirekebisha, unaanza kutiliwa maneno mzunguko. Kwamba wewe ndio ulikuwa unakuja kurekebisha, ndio unakuja kutibua tena hiyo hiyo ndoa. Alafu kitu kingine labda nikwambie, sisi binafsi ambao tunakuja kuhadisiwa masuala ya Mwarabu ya ndani, wanatupa shida Mwarabu na mkewe. Kwa sababu tunatoka na maneno tunaenda kumhadisia mshikaji fulani, mwanangu anagombana, mwanangu kaja akapigwa kinoma, mwanangu wala sasa hivi wanaachana. Kesho kutwa wamerudiana tena. Uone kama sisi tunapata tabu. Kama unapopata tabu wewe unataka warudiane tena. Kesho wamegombana, kesho kutwa wamepatana. Kila siku tunapata tabu sisi tu. Mimi nafikiri tuwaachie wenyewe. Tushukuru tu Mungu mwenyewe ametubariki sisi, mimi na wewe mke wangu, tunapendana, tunaheshimiana humu ndani. Kama kugombana kupo tu kawaida kawaida, mipango ya kawaida. Wanasemaga kwamba kwenye kabati lazima vyombo vinagongana gongana namna gani, vitu vidogo vidogo vipo. Na kabati lenyewe si na pembe nne bwana. Sasa mimi ndo niko ndani mlikisani nimekaa hivi. Alafu wewe ndo kikombe unajifunika au unajifunua. Vyo vyote tunaona sasa ni kidogo tu.
Yule mume wangu best friend, utani wako umeshaanza hivyo.
Sasa ndio vikombe na kisani cha chai, ni chai tu, tena ya maziwa. Nyeupe. Haijichanganya na kitu chochote. Full jibini nzito, full west. Ikikata kidogo kuna nani mtando unakuja kwa juu hivi. Unajua ile unaungana unaulamba tu.
Niambie. Vipi? Niko poa kama unavyoniona.
Mama watoka kisimani.
We, shoga yangu yeye acha. Nimeamka asubuhi hakuna maji hata kidogo. Nikasema hata siendi. Sasa hizi jua limepoa. Sasa ngoja nibombane. Nimeenda bombana narudi.
Tatizo lako wewe na mvivu.
Ah, babu wewe mwenyewe anachoshaga, nipishege.
Kwa nini usimshauri mume wako akae chini na Mwarabu kuhusu mambo anayofanyia mke wake?
Shoga yangu, haya mambo acha kama haya. Nimeshamwambia mume wangu, alienda hadi kwa Mwarabu. Alichokipata shoga yangu, hey, hamu sina.
Sio hivyo, naona wewe na mume wako mnaishi vizuri, lakini mbona anafanyia vile mwanamke mwenzetu wewe?
Shoga yangu, hizo ni ndoa za watu. Ziache kama zilivyo. Mimi siwezi kuziingilia. Nimeshakwambia tuache kama tulivyo. Kwa heri shoga yangu, mimi mambo usihusishe. Aka.
Shemeji wewe.
Mie
Hapa.
Ah, kama unavyoona.
Mapishi yananukia tangu huko, nasikia taarifa za habari ya mapishi yako. Yaani chakula fulani kama cha Kitaliano hivi.
Wewe tena.
Mara mwisho mapishi kama haya nimepata kuonja Roma.
Roman.
Roma Roma ni Katoliki Mantepu pale Bagamoyo kwa hivi alikopita Livingstone.
Katoliki.
Kuna mshikaji wangu pale sasa kazi yake ni mapishi mapishi. Anaitwa Fred Peter.
Wewe tena unapenda kuchelewa.
Tangu huko unasikia, si unajua tena ukubwa kwa unavuta tu chochote kinachotokea mbele yako.
Kwa bwana wingi wa makamasi.
Nimepita hapa kuja kumwangalia ndugu yangu bwana Kushutu Mwalabu yupo.
Nimemwagiza vitu vyote hivi. Sauti. Nimemtimua paende huko kwa kufuatilia.
Ndimu hii ya shilingi 50.
Hebu hii unga shilingi.
Shemeji bwana, naomba nikushauri. Unajua katika maisha ya ndoa kiukweli kuna kitu kimetengenezwa, kuna upendo, peace, sharing and joy. Jumla na furaha Mungu ndani. Lakini sasa imekuwa tofauti kwenu. Maanake maneno mengi yanazungumziwa mabaya, yote yanahusu familia hii yetu. Sasa na mimi inaniuma. Na haya yote unayaleta wewe. Unajua katika familia, kichwa cha familia ndani ya nyumba ni mwanaume. Mwanaume anatakiwa kuheshimiwa na kuadabiwa kwa chochote kinachoendelea. Sasa imekuwa tofauti kwenu. Wewe mwanamke unakuwa kumnyanyasa mwanamke wako, mume wako. Mimi inaniuma, hususan mimi nina familia kama nyinyi hapa nyumbani. Mke wangu ananiheshimu, ananijali kwa kila kitu, lakini wewe umekosa mtu wa kumjali. Mume wako unampiga, unamtesa, akija nyumba kama akiamka siku kakonda, akiamka siku kunenepa, yani haieleweki maneno, kila mtu mtaani anazungumza mwanamke yule hivi na hivi hivi na hivi. Kwa nini usiishi na mume wako katika adabu inayostahili bwana?
Baba, mbona povu linakutoka? Eh? Maana unaongea maneno yanakutoka, unaingilia mambo yasiyokuhusu. Eh? Kwa nini unaingilia familia yako? Unaingilia mahusiano yetu, mapenzi yetu, mimi na mume wangu, wewe yanakuhusu? Kinachokuhusu wewe hapo nini? Labda kinachokuuma wewe hasa nini? Mimi ushaiona hata siku moja nimekuja kwako nikakuingilia wewe na mwanamke wako? Eh? Naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Iwe mwanzo na mwisho, sitaki kuona unaingilia mapenzi yako. Umenielewa? Haya kuhusu mapenzi yangu mimi na mwanaume wangu, tena ukome. Umenielewa vizuri?
Naongea kama mwanaume, mimi inaniuma.
Nakuhusu nini? Nitakupiga na mwiko wewe. Nitakupiga mwiko sasa hivi nikuunguze. Nenda huko. Ita John. Mwanaume mzima ovyo, yani umetoka huko. Unajua kuja kuleta hapa cha maana kuongea, kumbe una lolote unaongea kuhusu tu.
Hiyo roho mbaya hiyo.
Nenda huko ipake rangi iwe nzuri.
Mbaya kabisa.
Nataka nifanye nini unguze sasa hivi mashikishi yangu shika vizuri, nikala kwa raha mie kwa raha zangu kujiachia.
Mume wangu vipi, mbona guna guna?
Mke wangu, kila siku nilikuwa nasikiaga tu Malkia amechambo, Malkia amechambo, lakini leo nimekutana naye live Malkia amechambo huyu hapa.
Nani aliyofanya hiyo kazi?
Yaani leo nimechambwa, nimechambwa nikachambika. Yaani nimekamuliwa, nikaanikwa, nikafundwa, nikafundika. Yaani hapa niliko nimejaa tu.
Kimekuta kipi?
Sasa leo katika mshawasha wangu mimi kupita pita, sio nikaingia kwa Mwarabu pale. Nikamkuta bwana yule ibilisi. Pale ibilisi ongeongea naye ajichekelesha chekelesha pale, mwenyewe anapika pika maskolodinyo yake pale. Sasa kwa sababu mke wangu uliniambia sikaribu niingizie na ule udambu. Udambu wangu pale pa. Unajua bwana shemeji, unachokifanya kwa mume wako unakosea. We! Nimesemwa. Nimesemwa nakwambia hivi ninavyokuambia, sidhani kama nitakanyaga tena kwa Mwarabu.
Yule mwanamke jinsi alivyonitolea maneno. Na nilikwambia mimi mapenzi hayaingiliwi na umeniponza mke wangu. Kwenda pale mimi ndio imekuwa tatizo, chanzo.
Kumbe mume wangu nimekuponza.
Na umeniponza kweli ndio. Nimesemwa mimi yani kuanzia ukucha mpaka nywele ya utosi. Na sidhani kama nitakanyaga tena. Nimeambiwa usifike tena hapa. Mimi unajua sasa hivi urafiki wangu na Mwarabu utabaki tu wa kawaida. Bado nusu nipigwe mwiko wa kichwa.
We, hapa.
Mwiko umerushwa namna hii, sema kwa sababu ya karate zangu nikaukwajua nikaukamata nikamrudishia, nikamwambia shemeji tulia.
Hapo tunapokubali mume wangu. Wewe toka kizembe.
Nikamwambia tulia, sipendi fujo na mtu. Nikaondoka zangu. Ila sitaki tena lawama. Sitonyanyua mdomo wangu au mguu wangu kwenda tena kwa bwana Mwarabu.
Basi mume wangu kweli umeisha. Wewe acha tu kama alivyo, watajua na wenyewe tena.
Yaani ameniongelesha pale yale maneno magumu mpaka sasa koo langu lote hapa nasikia joto. Muda wote kwenye maji chooni nioshe koo. Ujinga kabisa unapata. Yaani bwana Mwarabu ule mtoto wa kiume anatumwa ndimu. Ndimu ya shilingi 20, hii ndimu, hii ndimu, ndimu, hii ndimu, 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 ndimu. Anatumwa dukani anaenda kama mtoto mdogo. Mume. Sijakuwa.
Oh, mchezo jamani, mbona mbaya sana. Lazima wala.
Sasa.
Pole kaka.
Hamna, nimenani tu.
Pole na kazi.
Nimetaka kuweka. Sawa. Naona mnacheza karata wewe.
Karibu.
Asante, mimi fundi sana katika huo mchezo huo. Ah, wewe acha sana. Kuna kipindi cha nyuma kidogo hapa nilikuwa India kule, nilipelekwa kwa ajili ya huo mchezo. Nilicheza vizuri nikashinda, mimi nikapewa zawadi ya kiwanja cha mpira. Ndio nikawapelekea taifa pale. Sasa hivi ndo wanachezea pale Simba, Yanga, Maji Maji na Kombolela. Aya.
Na wewe
Oh, waya we. Sasa. Haya baba. Nimebaki kwenye ndoo.
Ndio nyumbani hapa. Nyumbani hapa. Ndio nyumbani hapa. Sasa naomba ukachote maji. Nakupa dakika 0 tu uwe ushafika nyumbani. Pole wako mnaoka. Wewe station mpaka kituo. Baba.
Hamna hata mawingu nasikia. Ni maji tu.
Kwani umeloa?
Mie? Ah, sijaloa. Chezeni karata eh.
Na nenda nyumbani basi. Pole kaka.
Wao siloagi.
Shoga yangu vipi?
Sawa. Kwa leo birthday yako.
Achana nayo. Nini ya bastini basi kadi? Basi kadi shoga yangu. Ah, shoga yangu cha kitu.
Ubani. Mume.
Halo.
Jamani mume wangu twende basi tukaoge.
Nishajisahau mwenzio.
Mume wangu. Tayari mume wangu nimekuwekea maji muda mrefu sana ukaoge.
Ah, asante sana mke wangu. Unajua nilijisahau kidogo, nilikuwa namwangalia yule mzungu pale alikuwa anayafundisha jinsi gani ya kuweza kunyonga tai.
Ah, naomba nikuwekee kitu.
Sawa geti. Wasukuma wanaheshima sana. Yaani goti mpaka chini ya kia Mungu. Haiwezekani. Mbona zamani alikuwa mtu mwema tu jamani. Alikuwa ananiheshimu mimi kama mume kabisa. Sasa imekuwaje amebadilika? Mtu anafikia hatua anakula mpaka choo kweli. Hapa na wasiwasi, bila shaka kutakuwa kuna kitu, haki ya Mungu, kutakuwa kuna kitu tu. Sio bure. Sasa kama kuna mkono wa mtu hapa.
Mwanangu mnyoo, nikikwambia kitu kimoja, yani huwezi kuamini kitu cha pili. Nikwambie kitu. Bwana, sikaja bwana Mwarabu nyumbani. Oh, twende nyumbani. Oh, nikamwambia nini wewe? Oh, bwana twende nyumbani. Nikamwambia kuna nini? Ah, unajua Masantula. Nikamwambia wewe hizo nini? Tukaenda bwana mpaka pale. Ah, jamani jamani, kuna wanawake wanamuku.
Muku ndio kitu gani sasa?
Ah, unasema kitu gani? Nimekuta ule mwanamke kakaa anapiga ngumi ukuta. Piga ngumi ukuta. Ding, ding, anapiga vichwa ga ga. Yaani ukuta ukafika kipindi ukuta umechoka. Kila ukipigwa kichwa ukuta unahama.
Ah.
Unaogopa bichwa. Kila ukipigwa bichwa ukuta unayeya. Nikasema do, piga ngumi ukuta unakataa, umechoka. Nikasema da, kwa mpango huu jamani Mwarabu. Rest in peace Mwarabu. Muda wote haleluya.
Sentua.
Tunaitika.
Babu wakuu ukuta unaepa.
Eh? Hey. We. Wewe sinakwambia mimi nimejionea kwa macho yangu hivi. Yaani hai si here. Bamba tu bamba hivi nimeona hivi. Piga kichwa huku, ukuta unachoka, piga ngumi ukaona isiwe tabu. Kila ukipigwa inayama. Ikipigwa mkuta unahama, ukuta unahama.
Ndugu yangu.
Eh.
Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani kama angekupasua na hadithi ya mtu mwingine tofauti na wewe yani, ambaye hadithi kuhusu mwanamke mwingine.
Eh. Ndio.
Ningesema jamani niongopea ngoja niende nyumbani. Hapa umeniongopea. Lakini kwa huyo mtu ulomtaja kwa sababu hata mwenyewe asha kunikutaga.
We.
Mimi kuna siku nishaendaga pale. Mama Mwarabu. Mama Mwarabu.
Oh!
Ah, shemeji yangu upo?
Nipo vipi?
Ah, nimekuja kukuona shemeji yangu bwana, muda mrefu sijakuona.
Niambie.
Nakubali. Yupo ndugu yangu kwanza?
Ah, huyu bwana alikuwepo, mmepishana muda si mrefu. Ah.
Ameenda kujenga taifa bwana, akaja kutafuta vya nyumbani. Sio mbaya.
Vipi, ulikuwa shida naye sana?
Hamna, ni salamu tu za hapa na pale za majirani kutakia na wema. Mimi si ndugu yangu huyu.
Eh, umekuwa balozi wa mtaa yani.
Yaani mimi ndo balozi kujua bado mmeshindaje, mmeamkaje. Sasa sasa nipite kwa ndugu yangu hapa, kama hayupo sio mbaya, basi nifuate kama mchongo wa maji ya kunywa ninywe kidogo. Nifanye mizunguko yangu.
Ya baridi vuguvugu.
Vugu vugu.
Ah, ondoa shaka hayo umepata. Ah, subiri.
Haya shemeji yangu. Ah, ndo mashemeji kwa nao, mashemeji wazuri, wanatulia nyumbani, hawatembei ovyo ovyo. Shemu hana kosa hata moja. Wala wanafaidi sana.
Ah, meji.
Pumbavu wewe. Ya vuguvugu eh? Ndo hayo.
Nakubali shemeji. Maana hii mtu anataka kama akwambie kama uondoke, basi ni tosha. Lakini sio birthday yangu.
Nafikiri hapo kiu utakuwa ushakata. Ama bado nikuongeze?
Mwarabu kapata mke.
Kunguni wewe. Kwa jina lingine teksi nyekundu na bado takomesha wanaume kama wewe wenye tabia kama zako.
Sawa.
Mwanaume mzima hapa nitaeka misumari hapa. Mkifika tu mnaikalia mnayo. Ovyo. Wewe ndo mtaa, wewe ndo mtaa duniani.
Ha!
Yule ni mtu mmoja ana tabia mbaya sana.
Ayaya.
Kaoa bondia. Na suka yani yule nahisi kama yani ni shinikizo la wazazi, kafosiwa kuoa. Ndio ilivyokuwa.
Ah!
Yule hafai.
Kama ni hivyo bwana mnyoo tuache.
Hafai.
Hapa nilikuwa nasema na wewe bwana nikuje labda leo tuza kufanya labda msaada wote, lakini kwa mpango huo tuache.
Sasa ushaanza ukuta una hema. Ukuta una hema ndugu yangu.
Sio unahema, unahama kabisa, ni ukuta nimekuta unahama, kila ukipigwa bichwa unahama, umechoka.
Tuache.
Mama yako naye sijui kaenda wapi. Atakuja kujirudia kama yale yale sasa. Lakini Mwarabu roho mimi ndo nalea, mama anazurura, sijui nini na mimi naanza kula makofi. Mkojani. Bwana sawa. Mimi huku salama tu, lakini kuna tatizo kidogo, tunakuomba ndugu yetu bwana urudi tuje kuzungumza. Achana na masuala yako ya madafu, sijui majongo ya baharini, achana nayo. Fanya mpango urudi leo leo huku mtaani tukae tuzungumze. Yaani nimekufikiria leo na nimeona bwana nikupigie leo leo na ufike leo hii. Ni jambo kubwa tu kuhusiana na Mwarabu. Ukifika tutazungumza. Haya haya. Asante sana. Sasa watoto wa kiume tu hapa tunashindwa kufanikisha. Eti mama. Kweli tunashindwa kufanikisha sisi? Unaogopa? Unaogopa? Hata sisi wenyewe tunaogopa naotokea. Si ndio? Kama nyinyi watoto wadogo mnaogopa, kwa nini sisi tusiogope? Tunazalilika sisi wanaume. Bwana Mkojani. Unajua sasa hivi bwana mapenzi yamebadilika sana, hususan katika maisha ya ndoa. Tofauti na zamani. Zamani ndoa zilikuwa zikiheshimiana, mwanamke anamheshimu baba. Lakini sasa hivi imebadilika. Unajua Hii swala la kuwapenda wake zetu, tunawapenda, mwisho wa siku sasa mpaka wanachenji, wanatubadilikia sisi, wanatupanda kichwani, mambo yanakuwa tofauti na kipindi kile. Mzee yupo kule, kengele imelia, baskeli, mama ndani, watoto ndani. Sasa nia na dhumuni ya kukuita bwana Mkojani ni kutaka kutambua kwamba wewe ni mshenga. Na hapa mtaani ushamshengia ndugu yetu bwana Mwarabu. Sasa huyu Mwarabu sasa hivi na mke wake mambo yamebadilika. Unajua zamani alikuwa anaongwa sana yule mwanamke, anapewa kila kitu, mpaka tukawa tunalalamika sisi wengine, jamani huyu alianzisha masuala ya kuonga, alaniwe, alaniwe, maana yule sasa anaonga mpaka inafikia kipindi sasa sisi wengine tunadharaulika. Lakini sasa hivi sasa ile onga onga yake bwana amebadilikiwa. Anapigwa, anateswa, yule bwana akiamka kakonda, akiamka kanenepa, yani haeleweki yuko katika fungu gani, anakosa urefu, anapigwa na miko, anadidimia chini, kapigwa na flampeni, yani vangalati ndani ya nyumba. Kwa hiyo kikubwa cha kukuita wewe bwana kama mshenga, unatakiwa utusaidie kwa upande wa wazazi wake, la au wewe mwenye mshenga uende ukaongee na familia yake kule, au uzungumze na bwana Mwarabu, hili tatizo liishe, maanake imekuwa fedhea hapa mtaani. Hakuna mtu asiyejua Mwarabu anateswa. Nani asiyejua? Mpaka watoto wadogo wanapita, Mwarabu anazomewa huyo, anapigwa na mke wake huyo, wanamjambisha. Umeona bwana? Kwa hiyo wewe ndo mkubwa, wewe ndo kiunganishi kikubwa cha ile familia, na wewe ndo mtetezi. Sasa tunataka tuangalie msumeno wako unafanya kazi vipi bwana Mkojani.
Hapana, hapana. Hilo jambo kusema ukweli wa kulaumiwa ni mimi. Na mimi nilighafirika kidogo kipindi kile wakati tunafuatilia masuala ya harusi. Unajua mimi nilikwenda kuzungumza na wazazi wake katika ule mkakati wa kupeleka barua mambo ya mali. Wazazi wake wakanambia hivi.
Ndio bwana Mshenga. Namshukuru Allah kwamba kila kitu kimeenda sawa na kila kitu mmetimiza. Yaani Mungu akipenda siku mbili tatu ndo tutafanya ile harusi. Lakini namshukuru Mungu kuna kitu nilikisahau kukwambia kwamba yule mchumba wenu ana jini kisirani katika kichwa chake. La haula. Sasa jini yule endapo atamjia ile siku yake na saa yake, inakuwa shida, hamsikila mwadhini wala la mnadi swala. Sasa hofu yangu ni kwamba nisipokuambia kule siku hiyo itakuwa balaa. Sasa basi, nachomuomba Mwenyezi Mungu akujalie kwamba ili msisahau kwamba mkishaona imetokea hivyo basi mleteni haraka, ama kama kuna mganga jirani yenu basi mpelekeni yeye, mganga atajua nini cha kufanya.
Basi mimi nashukuru, nashukuru wakwe zangu, hilo jambo ni jambo kubwa na ni jambo dogo, lakini mwanadamu hujafa hujaumbika.
Ndio. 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 Sawa.
Siwezi kusema saizi nikamwambia bwana Mwarabu yule mwanamke usimwoe kwa sababu ana maradhi.
Ndio.
Tunatoka hapo sisi tunapata ajali, tunakatika miguu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unaona Mwenyezi Mungu anaweza kutupa dhima zaidi ya hilo.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo mimi cha kusema Mwarabu ni kijana wangu, Pia ni kijana ambaye namudu.
Sawa.
Kwa swala hilo mimi nitaka nitazungumza naye.
Sawa. Ndio.
Hakuna shida.
Sasa babangu, ufanye kama vile alivyokuambia babako, sawa?
Haina shida mama, cha kukifanya mimi naona tujiandae kwa ajili ya sherehe.
Sawa.
Sherehe lazima ifanyike bwana.
Sawa.
Kitu kingine kama kuna riski mama lete, mimi sina ugeni.
Basi haina tabu babangu, ngoja niandae.
Na.
Sina ugeni mimi. Sina ugeni.
Ndio inavyotakiwa.
Ala?
Kwa sababu sasa namna kweli bwana Mwarabu anaonekana khaniju, bwana Mwarabu anaonekana dubu, anaonekana haulai haulai, huko hayupo huko hayupo, na nyie wote mkaonekana makhaniju. Lakini mimi ndio sababu, kwa sababu mimi ningempa taarifa toka awali, hilo jambo tungelitengeneza tu kwa uzuri, lisingekuwa shida namna hiyo. Kwa hiyo bwana ndugu yangu, kwanza tutakane radhi, tuombane msamaha kwa hayo mapungufu ya mimi kughafirika, lakini kwa sababu nimeshakuja basi kila kitu tutakiweka sawa. Unajua bwana,
Mimi nafikiri pia hatujachelewa sana, kwa sababu tayari wewe ushafika. Kama kuna uwezekano wa kumsaidia, tumtoe katika tatizo. Yuko sehemu mbaya sana, yani yule ananing'inia hivi katika kisiki fulani, amebaki na kijuzi cha shati, sasa domo la mamba limekaa namna hii. Akimaliziwa ile itakuwa shida.
Si ndo kisiki cha mpingo hicho ambacho unachosema kwamba domo la mamba?
Kisiki cha mpi.
Kuna picha fulani hivi nilionaga, kuna jamaa mmoja anaitwa Matias. Yule Matias walimkamata kina Sincere Rock, wakenda wakamfunga katika mti fulani hivi, ambapo hicho kikamba unachokisema kikawa kinaning'inia, yule bwana akawa kafungwa hivi ananing'inia kwa chini. Ile picha sijui inaitwaje.
Ile inaitwa no retreat no surrender.
No retreat no surrender.
Ile no retreat no surrender ile bale.
Naona hilo limeisha, tulifanye hivyo ili tuangalie tunamnusuru vipi bwana aweze kuonekana rijali.
Sawa sawa. Sawa.
Au sio bwana?
Kumbe dawa ipo bwana.
Bwana. Hivyo uliangaliaga ile picha ya Lucky 7 watoto saba?
Ile unatekenyana tekenyana ile.
Ile anataka kinyana ile.
Basi yule adui aliambiwa amsachi yule mtoto. Sasa baada ya kumsachi mtoto, mtoto akaanza kucheka. Anamtekenya tu.
Anacheka. Sasa kaona mwenzake anaona utamu naye akaomba tekenye.
Bwana tena bwana, nikumisi.
Hebu tekenye tena.
Bwana Kenya basi kidogo.
Ujio wenu nimeuona tangu huko mlikotoka. Ngoja tuite mizimu tuongee naye tujue nini. Nawaita wakulu, nawaita. Ngoja niwatafute kwa njia ya mtandao. Halo wakulu, nina mgonjwa kidogo hapa. Ndio nataka nijue ana maseke au kitete, niwaulize kama ni mizimu pandisha, kama ni maimuna katika. Okay. Nimewaelewa. Huyu ana mdudu mkubwa sana.
Ngoma.
Ana mdudu mkubwa. Huyu inabidi nimtibie nikiwa peke yangu. Nendeni hapo mkakae, mimi namtibia. Na majini yangu hayataki kelele. Inatakiwa mkae kila baada ya dakika 5 ndo mnapumua. Mbane pumzi.
Hiyo ndo mbaya kabisa.
Naombeni mnipishe. Mmenielewa?
Anafunga redio hiyo.
Niache bwana, niache.
Mwache aende. Mkikosea masharti na waunga bando la mwaka mzima.
Mkojani.
Unakuwa unatembea nalo linakuwa kwenye suruali.
Mkojani. Mlango huko.
Usiniongeleshe.
Tulieni.
Yange yange nipe kucha nyeupe. Yange yange nipe kucha. Mwanaliamba na msiba. Mdima mdimani. Nyanyuka binti. Nyanyuka.
Wewe mwana wewe. Ana mwana wewe.
Amka. Binti wewe una jini kisirani. Inabidi tuliite lije. Alafu nilipandishe tuongee nalo. Bilinge bayoyo bilinge. Tunamtaka jini kisirani aje hapa tuyaone malingo yake. Bingili bingili mpaka chini. Bilinge bayoyo bilinge. Tunamtaka jini kisirani aje hapa tuyaone malingo yake. Bingili bingili mpaka chini.
Mimi ndo jini kisirani. Alafu nimedamsh. Shosti, wewe umelogwa, umedumbukiziwa jini kisirani, wanakuchafua nyota yako, wanakuchafua, wako wapi? Hawatofanikiwa. Mimi ndo jini kisirani. Alafu nimedamsh.
Nitakufanya ufanikiwe, inabidi ufungue dawa. Nitakufunga dawa shosti, upo nyonyo, upo chuchu, upo ziwa. Ha, wako wapi wanakutesa tesa, wanakulogaloga, shubamit. Mimi ndo jini kisirani. Alafu nimedamsh. Na kufunga kijiilizi. Hiki kijiilizi bibi ni dawa. Kinga bibi hii utakaa nayo. Shosti, hiyo kinga hata ukienda kwenye vikoba ukaenda kuchukua hela benki unapewa mkopo kwa hela zako. Ha, wako wapi wanaokuharibia nyota, wanaosiliba nyota za watu? Kwanza mimi mwenyewe huwaga nasaidia watu. Mimi siongei na barafu mchafu, naongea na askilimu anayejiklimu. Wako wapi? Mimi ndo jini kisirani. Alafu nimedamsh.
Mkubwa, mimi naona tusimame kidogo, tusifike mbali. Kwa sababu unajua wenzetu leo wamekuwa wapya, eh? Sasa tutakavyokwenda nao mpaka nyumbani tutakuwa kama kuna vitu tunatia disturbance. Hawa leo wamekuwa wapya. Kwa hiyo tuwape nafasi, labda bibi amemwona bwana hapa na chunusi, akamtoe chunusi, wakati wane chunusi wapate nafasi ya kujitafakari, kwa sababu ndoa leo ndio inaanza upya, wanaenda kupiga bambino, unajua?
Mimi niseme tu kwamba nikushukuru sana bwana Mkojani, kwa sababu bila wewe Mkojani tatizo lingeendelea, na umekuwa kama suluhisho katika ndoa ya bwana nani Mwarabu.
Mwana
Alafu vile vile nikwambie Mwarabu, sasa hivi tushajua tatizo ni nini kwa upande wa mke wako. Mke wako ana jini kisirani. Sasa na jini kisirani linapopanda linakuja na kizuguyugu. Sisi kwa upande wetu tushamsamehe, nafikiri na wewe vile vile unatakiwa umsamehe. Ikitokea jambo lingine lolote ujue kabisa dawa ni nini. Unachukua utake action na kumpeleka sehemu husika, ili yale matatizo ya sisi kupigwa na miko, wewe kupigwa kutoka manundu muda wote, kuwa mtu wa lawama lawama, yaishe, yasije kajirudia tena. Ili jini kisirani ni baya sana.
Ni kisirani ni baya sana. Ndio maana hata watoto wanaimba Bongo Flava wamelitungia nyimbo inaimbwa kabisa, kama upepo pepea akikugusa bembea, kisirani, jini kisirani napendaga. Unajua?
Jini kisirani si ndio linapepea? Wewe sasa lile ukilichafua kidogo upepo wake ukija linapepea kweli.
Sasa mnapepea upepo.
Na likipepea ndio yale mashuti tunayokula.
Ndio.
Sisi tukija hapa tunaonyeshewa miko, tunataka tupigwe na sisi. Lakini kumbe shemeji ni mtu mzuri.
Na ndio maana nasema kwa sababu leo harusi ndio imeenda kuwa mpya. Kitu ambacho tutakachokifanya sisi leo, tutarudi kwenda kujipanga kutengeneza kamati ya harusi, kamati ya mapambo, kamati ya kusherehekea. Kwa sababu tutakuja kufanya sherehe kubwa. Tutatengeneza kitu kinaitwa dufuri. Dufuri yani ni kitu ambacho kipo kama pamvu, pamvu.
Pamvu.
Tunatengeneza sasa hiyo dufuri, tunaitengenezea kijamvi. Yaani siku ya kijamvi tunajitafuta watu wazima ambao tuna uwezo wa kuvaa msuli. Tunavaa na tarawanda, tunakaa kwenye msuli pale, tunakuwa tuna mirungi. Wakati huo mapilau yanapikwa, vinapigwa vigeregere, umeelewa bwana? Umeelewa bwana?
Tunakula kombe.
Tunakula kombe, tukishakula kombe tunatafuta ugoro, tunakuwa tuna ugoro. Siku hiyo mimi nitatia ugoro chini na juu.
Hapa kama mdomo wa kuku.
Inakuwa kama mdomo wa kuku, nikimaliza hapo nachukua ugoro mwingine nautia puani, mwingine nautia masikioni, alafu huo puani nautia na pamba.
Wewe.
Yaani nikiwekwa kama unaweza kusema nimewekwa katika jeneza kama marehemu hivi.
Wewe jamaa mnoma. Au unaziba pua hivi. Pum. Hapo unatokea huko. Yo, upepo fulani hivi unajua kama breki za treni.
Kama sikuna mdudu wa sikio anatoka kama nzi.
Tunafanya kama kombe hivi.
ugoro utakuwepo kumbe. Safi. Sasa kuna jambo moja. Mimi labda nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zangu kwa kuweza kumpa shufaa huyu bibie, sasa hivi amekaa vyema kabisa. Jambo lingine nitaka ndugu zangu tuweze kukutana baadaye after kidogo. Tukutane haswa wewe bwana Mkojani, kwa sababu pale nyuma kwako kuna minazi.
Kwa Mkojani nyuma anayo.
Eti nyuma unayo minazi?
Minazi kama minazi ipo.
Ndio nyuma sipo.
Ipo.
Sawa.
Ipo.
Unaelewa bwana eh? Hilo ni jambo zuri sana kama unayo. Kwa hiyo kikubwa tunachokizungumzia hapa, huyu bibi akipandishaga lile jini lake kisilani, Alifanya kitu kibaya sana pale nyumbani pale. Alikula choo chote.
Mimi nafikiri nyewe muende na sisi ngoja tuende na mambo yetu. Mkazungumze nyumbani sasa. Tutaonana next time.
Samahani kwa hilo.
Haya. Bwana muongo huyu.
Bwana Mungu kweli.
Wewe choo kimeliona majini tangu wapi na wapi? Jini Kisirani anakula choo.
Mimi hapo ndo napata ile kauli ya Waswahili ambao wanasema ukinyimwa urefu basi unapunguzwa na akili. Huwezi kupewa akili ndefu alafu ukawa mfupi.
Sasa una akili zimepungua.
Kwa sababu unaweza kuwa profesa. Wewe unatudanganya kabisa, unasema choo kimeliwa na matofali.
Choo kimeliona matofali.
Choo kimeliwa na nani?
Mambo wengi sana. Nenda na njia yako.
Tusameheane bwana.
Mume wangu, kiukweli najuta sana na naumia sana tena sana ndani ya moyo wangu. Hujui tu kiasi gani naumia, ila naumia sana. Najuta kwa vitendo nilivyokuwa navifanya. Nimekunyanyasa sana mume wangu, nimekutesa, nimekudhalilisha kwa watu. Watu walikuwa wanakuonyeshea vidole kila kukicha, lakini hukuacha kunipenda mume wangu. Umenionyesha upendo siku hata siku. Naomba nisamehe mume wangu, nimekutia aibu sana.
Basi.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Lazizi. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja cha msingi. Wa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu peke yake, muumba ardhi na mbingu. Mimi nakupenda sana mke wangu. Ulichokifanya wewe ni sawasawa na dereva wa bodaboda. Amevaa helmeti alafu anajikuna kichwa. Hajui nini anakifanya. Wewe ulioyafanya yote ulikuwa sio wewe mke wangu, bali ni jini kisirani. Nakupenda pia. Niko hapa kwa ajili yako Lazizi. Nakupenda sana.
Asante kwa kunielewa mume wangu.
Sawa. Tulia basi. Sawa. Jamani, mapenzi yana
Nitatiza
kulala siwezi,
kuwema sihe.
chakula sitaki na kiona. Ah, thanks.
Nakupenda mume wangu.
Love you too my baby.
Baby, nitakuonyesha mapenzi, kila mmoja atashangaa.
Love you. Me more.
Bwana, kumbe uko mjini mwanetu alianza tena mtimu si mchezo. Ilikuwa hatari, usikie hivyo hivyo. Alivyokuwa ananihadisia mimi mwenyewe nilikuwa nasikia Mungu yenye anatetemeka hivi. Miguu inatetemeka, miguu inacheza. Kilirudi upya kuliko hiki kilikuwa kinatokea huko. Asikila mwazini wala mchota maji msikitini wala la mnadiswa.
Sasa ikawaje? Na maana mshenga hajaambia.
Hapana. Mshenga nasikia pale anapokali hama. Kwa hiyo ilikuwa tabu, wakaanza kumtafuta. Mara ameingia chuchui, mara ameingia chuchui, ndio kwenda kumgundua kwamba yuko wapi. Ndio wakafika pale, alipoona tatizo lile wakamchukua, ndio wakampeleka kwa mtaalamu, ndio limeisha.
Kwa hiyo limekwisha.
Tunamshukuru Mungu
Basi kama amefanya hivyo.
Bwana, mama tatizo anaye. Basi tu Mungu tu mwenyewe, lakini anatisha sana.
Dada bwana, mimi humu ndani yani hata sielewi ratiba ya umeme. Kila siku tunatoa sisi, kila siku.
Inabidi sasa hivi tuambie ukweli. Mimi mwenyewe pia nimeshachoka. Ina maana sisi tuna pesa sana huko ndani.
Kila shida mtu anazo.
Hili sio la kuwanyamazia. Kikao lazima kikalike hapa.
Ndiyo, kila siku umeme si.
Mambo.
Safi.
Poa.
Na saizi.
Salama.
Asante.
Samanini jamani, nyumbani hamna kioo eh?
Hamna shida.
Baby, zamu yangu.
Basi sawa. Jamani, tulikuwepo eh?
Hebu nibusu sehemu hizo za shingo. Nashukuru kwa kunibusu kwenye mfupa.
Kwa kweli Mungu mkubwa.
Wewe hakuna chenye kukosa mwisho.
Yaani Mwarabu sasa hivi amekuwa na amani katika maisha yake.
Siamini huyu dada kabadilika hivi. Acheni nini?